To set the record straight, Muguka is an indigenous plant of the Mbeere people. Actually, in the past, Mbeere used Muguka during its traditional celebrations. It later commercialized the use of Muguka as more and more people from other communities and areas started liking the plant. As a result, Mbeere has been able to avert hunger and poverty by commercializing the use of Muguka, and this has made life bearable in the arid, dry, thirsty, and marginalized Mbeere people and Mbeere land. It is the lifeline of the Mbeere people, and therefore the status quo must not be destabilized because of prejudices that are not anchored in science.
From the time mimi nilizaliwa nilipata mraa ukikuzwa huku Mbeere North. Na saa hii mi nashangaa sana nikisikia ati mraa kuna motion inapelekwa bunge ati mraa uondolewe kama cash crop ya Mbeere North. Tafadhalini nawaomba Moses Wetangula, Kimani Ichung'wah na rais wetu William Ruto, hiyo kitu isiendelee mpaka wakati tutakuwa na representative wa Mbeere North wa kwenda kuongelea mambo ya miraa huko bunge.
Okay, mimi natokanga Siakago, napeleka Muguka Nairobi. Na hiyo Muguka ikifungwa, mimi niko na watoto. Sasa hivi unaniona hapa niko na mtoto ako college. Na hao watoto mimi ndio wananitegemea. Niko na mabibi na niko na mzazi. Kwa hivyo hiyo pesa tunapatanga hapo ndio tunapelekangia wazazi na ndio tuna tegemeo yetu, ndio daily bread.
Mimi nimesikia, nimestuka sana kusikia Mheshimiwa Mbaya anaongea mambo ya Muguka kule Mombasa, Kilifi, mihadarati ya bangi, dawa za kulevya zinajaa kule. Yeye ako hiyo mbunge miaka mingi sana na hajasema hata siku moja hajanena mambo ya bangi ama mihadarati ya dawa za kulevya. Hii miraa tumelima siku nyingi. Mimi nina miaka 70 kwa sasa. Ni mimi ni mkulaji wa miraa. Miraa haijaniharibu, haijaharibu watoto wangu, nimefundisha watoto wamesoma na tumefanya mambo mengi. Saa ile tumejiandaa kuona employment ya watoto katika hii miraa. Umesikia dereva wa miraa, tunao wengi wale wanapeleka hiyo miraa. Watoto tunapeleka shule. Jamii ya Wambeere inategemea miraa. Sasa kusema miraa ifungwe, hatuoni maana yake.